Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka tuzungumzie watu aina tatu. Watu aina tatu hawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ashawakatia ticket ya kwenda zao motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema thalathatun la yadkhuluna aljannata abadan, watu aina tatu hawatoingia peponi abadan kabisa, ikiwa watabakia katika hali hiyo na hawatutubia na makosa wanaoyafanya. Mtu wa kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-aqu liwalidayhi, mtu anayewadharau wazee wake wawili, yani babake na mamake, mtu ambaye kwamba hana heshima na wazazi wake wawili, mtu ambaye kwamba hawathamini wazazi wake wawili. Mtu kama huyu hata akafanya ibada vipi, hata akasoma Qur'ani vipi, hata akaenda haji mara ngapi, hata akatoa sadaka vipi, maadamu anawadharau wazazi wake wawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu haingii peponi abadan kabisa, akate tamaa ya kuingia peponi ikiwa ataendelea kuwadharau wazee wake wawili na wazee wake hawatokuwa radhi naye. Huyu ni mtu wa kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an hakuna kitu chochote alichokifungamanisha na yeye baada kwamba binadamu amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chochote alichokifungamanisha nacho kama kuwatii wazee wake wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, amehukumu, ashapitisha ya kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada kwamba wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazee wako wawili. Leo ni wangapi ambao kwamba wamewatupa wazazi wao, hawataki kujua lolote kuhusu wazazi wao. Imefikia wakati mpaka kijana mtoto ambaye mamake amemlelea kwa shida na kwa tabu, baada ya kwamba mzazi amezeeka, amefika umri hajiwezi tena, imekuwa kero kwa mtoto, ameshindwa kumlea mzazi wake, akamchukua akenda akampeleka chuda, nyumba ya wazee. Mtoto kama huyu kweli atataraji vipi kuingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote ambaye kwamba anawadharau wazee wake wawili, basi ni haramu mtu kama huyo kuingia peponi. Ulama wanatuambia alwalidani kalainaini, wazee wako wawili, yani babako na mamako ni kama mfano wa macho mawili. Idha faqadta ahadahuma, utakapomkosa mmoja katika wawili katika wazazi wako, basi ni kama uliyekosa jicho moja. Vipi mtu ataweza kuishi? Atajiona hana raha, atajiona mnyonge, na hata kutizama kwake na kuona kwake ataona kwa, yani atakuwa haoni vizuri kama alivyokuwa na macho mawili. Vipi ikiwa utakosa macho yote mawili? Vipi ikiwa utakosa wazazi wako wote wawili? Wale ambao kwamba wamebahatika kuwa na wazazi wao wawili, patiliza fursa hii. Wazazi wako ndio pepo yako, shikamana nao, waheshimu wazazi wako wawili, watukuze wazazi wako wawili. Na wale ambao kwamba wazazi wao wamefariki, basi Mwenyezi Mungu awarahamu waliofariki, awatie peponi bila hisabu wala adhabu. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wadayuth. Ad-dayuth ni yule ambaye kwamba la yagharu ala ahlihi, mtu hana wivu na jamaa zake. Ad-dayuth ni mtu ambaye kwamba yarda alfahishata min ahli, anaridhia machafu yanayofanyika katika jamaa zake. Si lazima awe ni mke wako, hata mtoto wako, hata dadako, hata anti yako, hata mamako, hata yoyote yule katika familia yako ambaye kwamba anafanya machafu na wewe wajua na ukayanyamazia, usiseme kitu, basi wewe unahesabika ni dayuth. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu kama huyu la yadkhulul jannata abadan, haingii peponi abadan. Ingia kwenye mitandao ya kijamii, ingia TikTok ukatizame wanawake wanavyojiachilia uchi, wanavyojisambaza, wanavyofanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye Instagram, nenda kwenye Snapchat, katika kila mitandao ya kijamii utakuta kuna madada zetu, kuna mama zetu, kuna dada manti zetu, kuna kila aina ya jamii yetu wako pale ndani, na wana ndugu zao, wana wazazi wao, wana familia yao, na wamenyamaza, wameshindwa kuwakanya jambo kama lile. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ad-dayyuth la yadkhulu al-jannata abadan.
Dayuth haingii peponi abadan. Nani dayuth? Dayuth ni yule ambaye kwamba anaona uchafu unaofanyika na mmoja katika familia yake na akaunyamazia, na pengine la kusikitisha zaidi, ukaona mtu ameposti katika Instagram au katika Facebook au katika WhatsApp au katika mitandao ya kijamii, ameposti picha yake na mkewe wakati wa harusi. Mke wake yuko katika hali ya kujipamba, amejiposti yeye na mkewe katika mitandao ya kijamii, hajali nani atamwangalia mke yule tena, akafurahia pengine na komenti za watu. Mtu anamkomentia mke wako, mashallah ni mzuri, mrembo, wa hakadha. Mtu the youth kiasi gani? Kwa hiyo jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikamia sana. Mtu wa tatu ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hatoingia peponi ni almar'atul mutarajjila birrijal, ni almutashabbihatu birrijal, mwanamke mwenye kujifananisha na wanaume. Jike dume hili limejibadilisha paka sauti, la react kama mwanamume. Ukiliona paka kunyoa kwake yanyoa kama mwanamume, amepunguza nywele zake zote, amejiweka kama mwanamume, mavazi yake ni mavazi paka ya kiume, mwendo wake ni mwendo wa kiume. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu aina tatu hawa, huyu ambaye kwamba anawadharau wazazi wake wawili, na huyu dayuth, na huyu mwanamke ambaye kwamba anajifananisha na wanaume katika matendo yake na vitendo na maneno yake, basi watu watatu hawa Mtume asema hawa moja kwa moja waenda zao motoni, hakuna hisabu nyingine, hata wakafanya mema aina gani. Ilmuhim, hawajatubia, hawajarudi nyuma katika makosa. Watu hawa hakuna kitu chochote kitakachowasaidia isipokuwa ni tauba. Kwa hiyo kama una posti zozote umezituma ambazo kwamba hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, umetuma picha zako ambazo kwamba hukuvaa vizuri, hukuvaa mavazi ya hishma, umevaa mavazi ya ukosefu wa adabu, umejiachilia wazi, patiliza wakati huu uende ukazifute kabla wakati haujamalizika, wakati ambao kwamba roho yako itakapotolewa hutoweza tena kuingia kwenye mitandao kwenda kuzifuta, itakuwa ni too late na hakuna yoyote ambaye kwamba atazifuta. Na kila ambaye kwamba ataingia kwenye akaunti yako kuangalia yale uliyoyatuma, una share yako ya madhambi. Fursa kama hii usiitupe, patiliza wakati kama huu, urudi kwa Mola wako, mnyenyekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.